Mapenzi sia, mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo.
Tuliwaambia si twataka kuondoka, nyinyi mwatung'ang'ania. Dogo apandisha mapepo.
Oya Paulo.
Oya, dogo amepandisha mapepo huku, tunafanyaje mzee?
Mr. Kiwiko, twende zao baba. Wahuni wana namba zao zinaitwa.
45,
Wahuni wana namba zao zinaitwa.
32.
Kwa hiyo tuseme ndio amepandisha mapepo au?
Utatupa funguo ya mlango au utaendelea kukaza?
Achichichichichichi, achichichichichichi. Yaani ndio umenivuruga kabisa. Sitoi funguo hapa. Tumbaku kasolo bangi. Ya, wewe.
Kiuno hanaga akili timamu, yaani asipompa funguo yule bwana atamtoa kizazi. We Didi, Didi, mpe dogo funguo hiyo asije akakutoa kizazi.
Simbi.
Alo, huyu bwana aonekana mbishi, labda mpaka mtoe kizazi ndo ataamini watu wataka funguo.
Nauliza, unatoa utoi?
Nimeshasema sitoi. Sitoi.
Huyu dogo anamwomba nini tena? Si aombwa funguo ndugu yako ajikuta mbishi. Mbona nasikia unatoa utoi? We Didi, mpe dogo funguo hiyo.
Unajisikiaje?
Kikolea, kichina, Kijapani.
Ilikuwa bado kidogo tu kitoke kizazi.
Kiuno, wanasemaga Mungu na mbio, ukipona poneka, twende nyumbani. Siamini katwa toka salama.
Mr. Kiwiko, nilikwambia nisikize mimi, ni mambo madogo nishamaliza.
Lile lizela tupeleka sisi tukaliwe viboga lenyewe la enjoy na vitoto vya 2000.
Aka kazetu kikaacha tutaonekana wanyonge.
Samani bwana kijana, nilikuwa naongea na mchumba mara moja. Vipi, mmepata kazi? Kiuno, jielezee haraka kabla sijakufanya nachotaka kukufanya. Kiuno, naumia. Halo, ama kweli leo Kiuno avurugwa. Ataka kumvunja taya mzee wa watu.
Unamsikia anachosema Mr. Kiwiko? Ni kweli kabisa mzee, leo nakuvunja taya.
Asa Kiuno, mi nimekosea wapi?
Unajifanya umesahau, umetupeleka pale ukisema pana ofisi, kumbe hakuna ofisi. Wale mabwana ni wala viboga. Hivi unatuchukuliaje we mzee?
Kiuno, naona kama wapoteza muda. Muue mzee tuondoke zetu.
Aujourd'hui, c'est un autre jour.